Tangia asubuhi leo kulikuwa na habari zinazosambaa mtandaoni, lakini habari wakati zinasambaa mtandaoni zilikuwa zinanukuu chanzo kuwa ni mojawapo ya magazeti makubwa ndani ya nchi hii, kwamba limeandika habari ukurasa wa mbele, ukurasa wa kwanza kabisa kwamba Mheshimiwa Lissu yuko njiani kurejea wakati wote, kwamba atarejea wakati wote kuanzia juzi, muda wote kuanzia juzi atarejea nchini, kwamba ameshamaliza matibabu yake na sasa yuko tayari kurudi nyumbani. Kwa bahati mbaya ni kwamba habari ile mtu anaweza kaangalia kwa haraka haraka haina shida, lakini imeibua taharuki kubwa sana, kwa sababu sasa watu wanaanza kuulizia anakuja lini, anakuja lini, kwamba ni kweli amepona, uhakika wa taarifa hiyo hasa ukoje. Kwa hiyo tumelazimika kwanza, hatua ya kwanza yeye mwenyewe pia ameguswa na ile habari, na bahati mbaya kweli lazima niseme wazi amesikitika sana, kwa sababu ni uhakika kwamba hakuzungumza na gazeti lenyewe ambalo limetoa habari hiyo, na gazeti hilo pia limeripoti kwamba limetoa chanzo hiyo kutoka kwenye kutoka BBC na Mheshimiwa Lissu tangu amefika Ubelgiji hajawahi kuzungumza na gazeti hilo tajwa, lakini pia Mheshimiwa Lissu tangu amefika Ubelgiji hajawahi kuzungumza au kufanya interview na BBC. Kwa pia mwenyewe pia imemsumbua sana kama mgonjwa, bado yuko, unajua bado yuko hospitalini anaendelea kujiuguza. Lakini pia ni kwamba kwa uhakika ni kwamba Mheshimiwa Lissu hajazungumza habari ya yeye kurejea nyumbani na mwandishi wa aina yoyote yule, awe ni wa nyumbani hapa au wa chombo cha habari za kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuwa habari imepatikana ile, kwa tukafanya mawasiliano ya haraka, na kweli akaeleza kwamba lazima hatua za haraka zichukuliwe. Kwanza taarifa hizo zisemwe kwamba sio za kweli, kwa maelekezo yake mwenyewe kama mwanasheria mkuu wa chama, lakini pia kama mhusika. Lakini pia tumewataka, tayari tumeshazungumza na wahusika kwa maana ya gazeti lenyewe kwamba wachukue hatua za kitaaluma kabisa na kitaalamu kwa sababu habari ile bahati mbaya sana tunaweza kusema kwamba ilikuwa inapotosha jamii kwa kiasi kikubwa na imeleta usumbufu mkubwa sana ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tumewataka kwanza, tumefuatilia nini hasa kilichotokea. Ni masikitiko yetu kwamba tulichogundua ni kwamba wametumia, sasa sijui kwa nini hawakuweza kuelewa, lakini wametumia interview ambayo inaonekana ni ya muda mrefu sana ambayo ilifanyika Nairobi na haikufanyika Ubelgiji. Sasa wamechukua ikawa ndo chanzo cha habari. Kwa sababu na sisi pia tunazingatia masuala ya maadili fulani katika masuala ya uandishi wa habari na mawasiliano, ndio maana tukabidi tuchukue hatua za haraka, kwanza sisi kuelezea ukweli wa jambo lenyewe, lakini pia tumewataka wahusika wenyewe kwa kweli wachukue hatua za kitaaluma na kitaalamu, kwa maana ya kukanusha habari ambayo kweli imeleta usumbufu mkubwa sana kwetu sisi, lakini pia kwa Mheshimiwa Lissu. Kwa uhakika ambao nasema hapa ni kwamba Mheshimiwa Lissu mpaka sisi tunapozungumza anasubiri kufanyiwa operation nyingine ambayo itakuwa operation ya 19 mwisho wa wiki hii au mapema wiki ijayo. Kwa hiyo ndio hakika. Kwa hiyo huwezi kuanza kuzungumzia habari za kurudi sasa hivi nyumbani kwa Lissu wakati ndio kwanza anasubiri kufanyiwa operation nyingine kama sehemu ya matibabu yake. Kwa hiyo tunapozungumza hapa anasubiri kama mwishoni mwa wiki hii au mapema wiki ijayo atafanyia operation nyingine ya 19. Kwa maana yake hatuwezi kuanza kuzungumza habari za kurudi nyumbani sasa hivi mpaka hapo ambapo yeye pia na madaktari wake watakuwa wameshajiridhisha kwamba ameshapona. Kwa hiyo yalikuwa ni hayo. Lakini hakika ni kwamba Lissu hajazungumza na gazeti hilo husika, wala hajazungumza na BBC tangu afika Ubelgiji, lakini pia hajazungumza na mwandishi yote yule habari za yeye kurejea nyumbani, kwa sababu ndo kwanza bado anaendelea kupata matibabu nchini Ubelgiji.